Usiwe na wasiwasi. Ngoja nimtazame kwenye TV yangu. Nitamuona tu mahali KP alipo. Usijali. Sasa hivi namuona KP. Namuona KP sasa hivi. Sasa hivi namuona.
Suraj, umeona nini? Niambie basi Suraj. Mbona unaniogopesha?
Majnun! Ni huyu KP unamsubiri hapa? Ni zoba kweli huyu. Siliko nyumbani limelala.
What?
Limelala nyumbani hili.
Shit. Kumbe hili lipumbavu eh? Baby, nataka tutoke tukaonane na Suraj.
Yes baby. Sasa hivi au?
Yes, sasa hivi.
Okay baby, before ya kwenda, can I hug you?
Why not?
Okay, come on. I love you baby.
I love you too, baby.
You know what?
Mm-hmm.
You are so cute, my love.
Really?
Yeah. Okay, let's go. Nimefunga kile kinasa sauti kwenye mtandio wa Sheila na muda huu Sheila anaenda kukutana na Suraj.
Safi sana. Nimeipenda hiyo.
Yes.
Sasa wewe subiri hapa tukamsurprise. Boss.
Suraj alikuwepo hapa.
Mungu wangu. Hivi Cheusi Mangala anatutakia nini sisi? Mbona amekuwa king'ang'anizi namna hii? Ah.
Na ndiye aliyenifungia nisionekane. Umewezaje kuniona?
Utajua tu bosi wangu. Halafu bosi, KP amefanikiwa kuweka kile kifaa chetu katika mtandio wa Sheila. Na good thing ni kwamba Sheila na Suraj wanaenda kukutana muda huu.
Safi sana. Sasa shika hii. Utawasikiliza wakiwa wanaongea.
Pendo langu halina mwisho, wewe ndio wangu leo hata kesho. Oh, sogea nikumbatie, kwani najua hauamini uko na mie. Silie, sikuachi kamwe, utakaposinzia na kitamba moyoni ikilala.
Sasa hivi namuona KP. Namuona KP sasa hivi. Sasa hivi namuona.
Oanye, huo ukajoli wenu na usharokani wenu utawaponza sasa hivi.
Kivipi Dibozi?
Kivipi? Cheusi Mangala huko alipo anamtafuta KP kwenye chaneli zake. Sasa akimuona hapa alipo hapa, kila kitu kitaharibika.
Asante kwa taarifa Dibozi. Usichanganyikiwe.
Sawa bosi, lakini sasa tunafanyaje?
KP kipenzi.
Eh?
Lala hapa chini. Lala mara moja, fanya haraka.
Hapa?
Eh.
Bosi. Vipi?
Majnun! Ni huyu KP unamsubiri hapa? Ni zoba kweli huyu. Siliko nyumbani limelala.
What?
Limelala nyumbani hili.
Shit. Kumbe hili lipumbavu eh?
Ni upumbavu gani huu mnaniletea? Jitu lenyewe lilopanga nikutane nalo limelala nyumbani. Puzi hili halina akili kabisa. Mimi naondoka.
Ukitaka tena nionane naye, tutapanga siku nyingine. Na tena usijaribu tena kunipotezea muda wangu. Haya sasa, nenda kawe na huyo mpuzi mwenzio. Shit!
Kibozi, imekuwaje?
Ametumia nguvu nyingi sana huyu na afya yake bado haijakaa vizuri. Hivyo alipaswa atulie kidogo ili aweze kutengemaa kama awali.
Nimekuelewa vyema.
KP,
Zebu,
nitakuwa sawa mpenzi, usiwe na wasiwasi. Sawa baba?
Najua my love, maombi yangu ni juu yako kila itwapo leo. Huwa nakuombea kwa Mungu akuepushe kila aina ya bali inayotaka kukukumba mpenzi.
Hakika sikukosea kukuchagua wewe mwanaume.
Ya, niko hapa baby, nami nitahakikisha unafurahia uwepo wangu kadri nipatapo muda wa kufanya hivyo.
Asante my king. Sasa Sheila anajua kuwa wewe umelala chumbani. Unatakiwa uwahi kwenda ndani ukalale ili akija yeye asije akakutilia mashaka.
No baby, nawezaje kuondoka ukiwa katika hali hii mpenzi? Hmm?
Come on baby, unatakiwa uende. Amini mimi niko sawa kipenzi. Kama kweli unataka kuyapambania mapenzi yetu, basi fanya kama nilivyokuambia. Maana wewe bila kuaigizia hivyo, Sheila na Suraj wangekuwa washanimaliza. Please baby, fanya kwa ajili ya mapenzi yetu.
Okay baby, nimekuelewa. Bye baby.
We KP. Unamfahamu Usain Bolt?
Ndio.
Sasa unatakiwa ukimbie zaidi ya Usain Bolt au mtu alofanikiwa kutoroka kutoka kwenye fumanizi na mke wa mjeshi, umeelewa?
Ndio.
Chaka nambaliga hizo. Tena ukimbie kama mtu alofanikiwa kutoroka kutoka kwenye gereza la Guantanamo Bay. Bosi?
No.
Tumeshapumzika vya kutosha, naomba tuendelee na safari. Atatukutaga huko.
We Sheila mwanangu.
Abe baba.
Hebu njoo kwanza huku nje mara moja.
Kuna nini kwani?
Njoo basi, unajua nimekuitia nini? Ajabu.
Baba bwana, kwani kuna nini? Kwani kuna nini baba?
Kwa nini haukunisalimia? Umepita pita tu hapa au ulifikiri hapa kulikuwa na gogo?
Si nimekusalimia hapa nilivyopita sasa hivi.
Kweli eh?
Baba una matatizo gani?
Ndakuwa na matatizo ya problem.
Ah!
Na Sheila mwanangu.
Abe baba.
Usikasirike bwana. Eh? Usikasirike binti yangu. Unajua uzee unaninyemelea, unakuja na mambo mengi. Eh? Eh?
Najua baba, usijali, sawa eh?
Sawa binti yangu, nisamee sana. Ay. Najua nini? Hujui lolote. Anakuja, anakuja Sister P. Anakuja, anakuja Sister P.
KP. KP. We KP. Sasa ndo umenifanyia nini mume wangu? Sura jikafika pale umetuweka muda wote ule tunakusubiri wewe, kumbe mwenzetu umekuja kulala.
Baby, Sijui hata imekuwaje, ila nilipofika pale dukani yule muuza duka alinikwaza sana. Jambo lilopelekea nikapata hasira na kunifanya niwahi kurudi nyumbani angalau kulala kupunguza zile hasira, kwa maana ningeenda hata hapo kukutana na huyo Suraji huenda ningekuwa na mood mbaya, so isingekuwa vyema mbele ya mgeni.
Sio mbaya sana lakini maana Suraji ni mtu muhimu sana kwetu, hivyo inatakiwa umuheshimu. Katusaidia mambo mengi sana, na nimeongea naye amesema atakusaidia kurudisha kumbukumbu zako. So muda so mrefu utaenda kukumbuka kila kitu kuhusu maisha yetu ya zamani.
Da, sijui nisemeje, ila nitashukuru sana mke wangu kwa sababu katika maisha yangu hakuna kitu nakitamani sana kama kurudisha kumbukumbu zangu.
Basi sawa, usijali mume wangu, kupitia Suraji kila kitu kitaenda kuwa sawa.
Sawa mke wangu, asante kwa ajili yako na pia asante kwa ajili ya Suraj.
Okay, sawa mume wangu. Kwa hiyo bado unapumzika pumzika au nikuandalie chakula?
Ya, siko sawa, naomba nipumzike baby.
Kweli?
Ya.
Basi wacha na mimi nikaoge, tuje tupumzike wote.
Okay, karibu.
Haiwezekani, haiwezekani mimi nikuache wewe unayenipendeza, nende kwa mwingine. Haiwezekani nikuache wewe unayenipendeza, nende kwa mwingine. Ah.
Baby, nimekuja tulale wote.
Okay, karibu.
Sheila. Sheila binti Likoma.
Abe Suraj.
Njoo mara moja hapa nje. Nina maongezi na wewe.
Sawa, nimekuelewa Suraj. Nimeitika wito Suraj.
Sheila. Kutokana na changamoto ambazo unapitia pamoja na huyo mpuuzi KP na hizi changamoto ambazo mimi nazipata kwa huyu Zebu binti Hailati, nimeona sio vyema uendelee kuteseka mtoto mzuri. Nimeona niwe na wewe kwa sababu kwa sasa nina mapenzi na wewe. Kwani tusiwe pamoja?
Hapana Suraj, unajua kabisa nina mume, tena mume wa ndoa, na ninampenda sana. Iwaje leo niite uniambie habari hizo?
Unakosea Sheila. Hivi umesahau? Mimi ndio Suraji na sijawahi kukataliwa. Na ukinikataa mimi utateseka mno.
Hapana Suraj, siwezi kukubali.
Kumbuka, mimi nimezaliwa wa kwanza, sijawahi kushindwa.
Nimezaliwa kushinda, Sheila.
Nimeshasema hapana, haiwezekani, hapana.
Sikia wewe, huwezi ukapata amani mpaka uwe na mimi. Na kuhakikishia wewe ni wangu Sheila, mimi ndio Sura.